Kwa hiyo mjiandae jamani. Kuna zao moja zuri limeanzishwa sasa hivi, watawaambia huku pilipili kichaa. Wanasema lina hela kweli kweli. Kwa hiyo na tena wanasema inatengeneza hata lipstick ya kina mama. Ukiwa pilipili kichaa unatengeneza lipstick unaweka humo kwenye midomo na vitu kama hivi. Kwa hiyo niombe kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, kila mmoja wetu lazima ashiriki kwa namna moja au nyingine katika mambo haya ya uinjilisti, uchumi na miradi na maendeleo. Kila mmoja wetu tutamfikia kwa namna moja au nyingine. Ndicho ninachotaka kumaanisha na ndicho ninachokisema. Lakini sio tu, tunatamani wachungaji wetu, na nikisema natamani wachungaji wetu hawa nao waishi maisha ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ninachokitaka kukitamani sana. Yaani natamani wawe na vyombo vya usafiri, wawe na magari ya kwao zaidi kuliko ya makanisa. Ndio. Fursa hizo sio kwamba hazipo, ila huwa tunadhani wakati mwingine, na mimi niombe waumini chonde chonde, mkiona mchungaji wetu ananunua gari, msapoti, mtie moyo, sianze kumsema sema kwamba anakula sadaka zetu, ila utaratibu utajulikana, kwa sababu mtu anapotoa kitu kinaeleweka. Makanisa yawe na haisi, yawe na mabasi, yawe na makosta, alafu wachungaji wawe na ya kwao ambayo watakuwa wanayatumia kwa ziara zao. Ndicho tunachotaka kukiona hicho huko mbele ya safari.
Historia fupi ya Askofu Emmanuel Bwata. Historia fupi ya Askofu Emmanuel Bwata.
Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 9 1973. Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 9 1973.
Katika kijiji cha Kwame, Songea, mkoani Ruvuma. Katika kijiji cha Kwame, Songea, mkoani Ruvuma.
Maisha wito wake
Awe kiongozi wetu, ndiyo maana tunasema tuna upendo. Amani ya Mungu wapi? Maana dayosisi yetu. Amani ya Mungu wapi? Maana dayosisi yetu.
O Mungu wetu amejibu maombi yetu. Tuliomba usiku na mchana, tuliyemuhitaji Mungu amemuleta. Huyu ndiye aliyekusudiwa na Mungu. Tumempata Askofu Jembe. Waumini wote tumshukuru Mungu.
LOTC Kwaya, watoto wa Bwana.
Ashukuriwe Mungu Baba mbinguni kwa mapenzi yake kwa dayosisi yetu. Ashukuriwe Mungu Baba mbinguni kwa mapenzi yake kwa dayosisi yetu. Tangu pale dayosisi yetu ya DWT ilipoanza kujitegemea, ilipoanzishwa na Askofu Musa Kahurananga, awamu ya kwanza Ni muda wa kutumika kwa furaha. Sasa ni muda wa kutumika kwa furaha. Sasa ni muda wa kutumika kwa furaha. Sasa ni muda wa kutumika kwa furaha. Tuhakikishe, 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 tuhakikishe.
Kuhusu maendeleo hatuna mashaka kabisa, miradi mikubwa ya maendeleo tunategemea. Katika awamu hii ya nne tunategemea. Kuhusu elimu watumishi watasoma, watu wote shambani mwa Bwana tuchape kazi.
Tunakupongeza sana,
Tunakupongeza
Emmanuel Charles Bwata,
Emmanuel Charles Bwata,
kuchaguliwa kuwa askofu.
Sio kwa nguvu zetu bali mpango wake Mungu.
Mpango wa Mungu umetimia,
Umechaguliwa Baba
katika dayosisi yetu,
bila vurugu yoyote,
tumepata askofu kwa awamu ya nne.
Nasi kwa upendo na shukurani kwake Mungu
Baba na mama askofu,
tunawaombea
twawaombea kwa Mungu
mnapotenda kazi yake
azidi kuwalinda vema katika utumishi wenu,
na watumishi wenzako
ili muweze kufanya yaliyo makusudi ya Bwana.
Sasa ni awamu ya nne ya Mhashamu Emmanuel Bwata, askofu wa dayosisi. Ainuliwe Mungu na asifiwe. Sasa ni awamu ya nne ya Mhashamu Emmanuel Bwata, askofu wa dayosisi. Ainuliwe Mungu na asifiwe.
Tuliomba kupata jembe, Mungu amejibu tumepata jembe. Yajayo yanafurahisha, ndivyo tunavyoamini katika shamba la Bwana. Kumenoga, kumenoga. Tuliomba kupata jembe, Mungu amejibu tumepata jembe. Yajayo yanafurahisha, ndivyo tunavyoamini katika shamba la Bwana. Kumenoga, kumenoga.
Asante.